Waqalu, na watu hao wa Misri, Firauni na watu wake na raia wake walisema kumwambia Musa mtume wa Mungu, mahma taatina bihi min ayatin, wewe Musa lete muujiza wowote utakaoleta. Mahma taatina bihi, utakachotuonyesha chochote, utakachotuletea chochote, min ayatin, katika hiyo miujiza yako, litasharana biha, ili uturoge kwacho. Maana wao wakionyesha muujiza wanasema ni uchawi. Kwa hiyo utakachotuonyesha chochote ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, hapa hukubaliki, hakuna atakayekuamini, hatukuamini sisi. Fanya utakachofanya Musa, lakini sisi hatukuamini kuwa wewe ni mtume. Fanya mazingaumbwe yako, uchawi wako, fanya hichi, fanya hichi. Sisi tunajua huo ni uchawi tu, unazuga macho yetu na tufanyia sihiri. Kwa hiyo wakalu, wamesema Firauni na watu wake kumwambia Musa, mahma taatina bihi, utakachotuletea chochote, min ayatin, katika hiyo miujiza yako, litasharana biha, ili uturoge kwacho, chochote utakachotuletea ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, sisi hatukuamini, hatukuamini. Hapa hakukubali mtu yoyote. Ai, maana yake qala qaumu Firaun li Musa, watu wa Firauni walimwambia Musa, ayu shay'in ta'tina bihi ya Musa, kitu chochote utakachotuletea ewe Musa, minal mu'jizati, katika miujiza yako hiyo, litasrifana amma nahnu alaihi, kwa lengo la kutaka utuachishe misimamo yetu, itikadi zetu, ututoe kwenye mila desturi tulionayo. Falan nu'mina lak, hatukuamini. Hapa hapatotokea mabadiliko yote, msimamo wetu ndo huo na huwezi kutubadilisha. Qala Zamakhshari, Zamakhshari alimu huyu amesema, fa in qulta, kama utauliza, kaifa samauha aya thumma qalu litasharana biha, yani mimi na wewe tunaweza tukashangaa hayo maneno ya watu wao wenyewe, kumbe wanajua kuwa Musa anafanya miujiza. Chochote utakachotuletea katika miujiza, halafu huku mbele wanasema litasharana biha, ili uturogee. Muujiza unaroga? Mbona wanachanganya maneno? Kama kule walivyosema sahiru majnun, huyu mchawi mwenda wazimu. Vitu viwili hivi vinachanganyika pamoja. Mwenda wazimu anaweza akawa mchawi kweli? Uchawi unataka mtu alienda shule mwenye akili yake timamu. Mtu chizi hawi mchawi. Hasa na hapa muujiza na kurogana vipi, wapi na wapi vinaendana wapi? Sasa ndo shekhe anatuambia hivi, atupa faida. Fa in qulta, kama utauliza, kaifa samauha aya, kwa nini wakaita anayofanya Musa ni muujiza? Thumma qalu, alafu wakasema litasharana biha, ili uturogee miujiza yako hiyo. Kuroga na miujiza mbona haviendani? Qultu, ukijiuliza hivyo mimi nitajibu hivi, anasema Zamakhshari, sababu ya wao kusema maneno hayo yaliyokorogeka, ma sammauha ayatan li'tiqadihim annaha aya, hawa watu ni wajinga makafiri, hawakutumia hilo neno aya kwa kumaanisha ni muujiza. Maana mpaka hapo wao hawajaamini kuwa Musa ni mtume, hawajaamini kwamba Allah aliyeumba ulimwengu anaweza akamteua mtu, tena mtu wenyewe akawa ni mtu kwa wao wa ovyo, hayuko katika safu ya waheshimiwa. Yaani kama Allah anataka kuchagua mtu ampe ujumbe wake, Si tunao viongozi wetu hawa, wafalme wetu? Angeuleta mahala ambapo ukisomwa unafahamika, agizo likishushwa linatekelezwa. Mbona wako watu ambao wanatiiwa, si angewachagua hawa? Lakini Allah anasema wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah anajua akitaka kupeleka ujumbe wake ampe nani. Akiupitishia kwa hao mnaowapenda nyinyi, hautofika salama kunakohusika, watauchakachua. Utapitishwa sehemu zenye maamuzi, ujadiliwe, alafu waseme hapo, hiyo ondoa hiyo, pachika hiki tena, hapa katuonyesha njia kidogo, hapa hichi chetu kina faida zaidi, shushe hicho kwa watu basi. Kwa hiyo wao hawakuita aya kwa sababu wanaitakidi ni muujiza kweli. Wa innama qasadu bidhalika istihzaan watalahi, wameita hivyo kama anavyoita mwenyewe Musa. Wao wakiita aya wanaita muujiza istihzaan, kwa kuonyesha istihzai, dharau, jeuri, kejeli, watalahi, na wanaongea lugha ya mchezo kama wanacheza tu hivi. Qala taala, katika maneno yanayofuata Allah amesema fa arsalna alaihim tufana, tuliwaonyesha miujiza mingi Firauni na watu wake. Kwenye sura ya 17 karibu ya mwisho kule, Allah amesema walaqad ataina Musa 9 ayatin mubayinati, Musa tulimpa miujiza tisa ya wazi. Fasal bani Israila idh jaahum, waulize wana wa Israeli ewe Muhammad, wakati tulipomtuma Musa kwa wana wa Israeli. Faqala lahu Firaunu, miujiza hiyo yote Firauni kaiona, lakini hakuikubali. Na watu wake Firauni wameiona, lakini hawakuikubali. Faqala lahu Firaun, Firauni akamwambia Musa, inni la azunnuka ya Musa mashura. Unaona wanavyofananisha miujiza, wakaishia kwenye uchawi. Firauni kaonyeshwa miujiza 9, yote kaikataa, hakuathirika kwa chochote wala kwa lolote katika miujiza hiyo, wala hakuathirika kwa chochote wala kwa lolote katika aya za kitabu cha Taurati alizosomewa. Matokeo yake akamwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nina uhakika wewe Musa ni kijana uliorogwa, umefanyiwa sihiri. Mara yeye mwenyewe ndo anaambiwa mchawi, sahir, mara anaambiwa mashhur, karogwa yeye. Kafiri huwa hana uhakika na maneno yake, leo anazua hili, kesho anasema hili, yanapingana maneno yake mwenyewe. Huku juu tulikopita kwenye zile aya, kwenye show ya uchawi, kawaambia wachawi wake, Musa ndo bosi wenu, amantum bihi kabla an adhana lakum, munamuamini Musa kabla mimi sijawaidhinisha kufanya hivi. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra fasawfa ta'lamun, kumbe huyu Musa ndo bosi wenu aliyekupeni ifani, sasa mtanitambua. Sasa Musa ndo mchawi bosi wao. Hapa kwenye suratu Israil anamwambia Firauni, inni la adhunnuka ya Musa mashura, haya unayoyafanya Musa si akili yako, nina uhakika wewe umefanyiwa sihiri, umerogwa, umechawiwa. Qala, Nabii Musa akasema, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbu samawati wal ardi basair. Wallahi Firauni, unajua, una akili zako timamu na unaelewa kila kitu, kwamba ninachokionyesha, ninachokwambia, hakuna aliyekifanya aliyekileta ila Mola wa ulimwengu, Mola wa mbinguni na ardhini. Basair, na unajua haya kwa dalili na hoja, moyo wako unafahamu. Lakini basi tu, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi ninakuhakikishia wewe Firauni ni mtu uliyeangamia.
Yeye alipoambiwa mathbura kakasirika. Musa alipoambiwa mashura hala hakukasirika. Kajibu tu hoja. Una uhakika na kinachojiri ni maamuzi ya Allah, Mola wa mbingu na ardhi, lakini nina hakika kwa hii tabia yako Firauni, wewe umeangamia. Akakasirika Firauni na akachukua hatua. Fa arada an yastafizahu min al-ardi, akataka awateketeze wana wa Israeli wote kuanzia Musa na wanaomfuata. Ikawa hiyo ndo sababu ya kuteketezwa yeye. Fa aghraqnahu wa man ma'ahu jamia, tukamzamisha yeye maji na wale wanaomfuata yeye wote. Yani serikali nzima ilikuwa imeondoshwa siku moja. Ni tabia za watu, na haswa wakiwa katika neema, anajiona yeye ndio yuko kwenye mamlaka, na huwa anaona hakuna yoyote wa kumwambia jambo, hakuna mahakama yoyote ya kushtakiwa yeye, hakuna lolote atakalofanya yeye akatiwa hatiani. Anajiona yeye ndio yuko top of them all. Kwa hiyo Allah anasema fa arsalna alayhim tufana. Hii miujiza 9 alipelekewa gradually, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Miwili ndio ile iliyozungumzwa mwanzo, fimbo kugeuka nyoka na mkono kuwa mweupe halafu ukarudi katika hali yake ya kawaida, miwili. Na hapa akatiririsha mingine katika miujiza hiyo. Fa arsalna alaihim tufan, tuliwatumia Firauni na watu wake tufan, yani mafuriko. Tufan ni mafuriko, mvua zisizo za kawaida. Mvua inategemewa sana kwa maisha ya watu, lakini ikipitiliza kiwango huwa si mvua tena, ni maafa. Kwa hiyo tuliwapelekea mafuriko. Ai, maana yake arsalna alaihimul matara shadida, tuliwapelekea mvua kali, mvua nyingi, zikajaza mabonde, zikakithiri kwenye maeneo yao ya kilimo. Badala ya kupata mavuno mazuri, sasa miti ikafa kwa maji mengi. Hata amu fihi wakadu yuhlikun, walipelekewa mafuriko makubwa mpaka wakaroa, wakatota. Yani mvua inanyesha, ardhi inakunywa maji mpaka inashiba, inavimbiwa, hayaendi tena chini ardhini, yanakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi ya watu, mpaka wakakaribia waangamie kwa mafuriko hayo. Ni mafuriko makubwa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, at-tufan, neno tufan, kathratul imtari almughriqa, ni mvua nyingi zinazoangamiza, yanaroa mashamba, inaroa miji na mitaa, watu wanakosa mahala pa kuishi, nyumba zinakuwa hazikaliki, pahala pa kwenda kuhamia inakuwa dhiki. Allah ana adhabu nyingi kama anavyosema, walillahi junudu samawati wal ardh. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Chochote katika viumbe wake anaweza akakitumia kama jeshi, akawatia adabu viumbe wake anaokusudia kuwatia adabu. Atufanu kathratul imtari almughriqati almutalaffa. Tufani ni mvua nyingi inayoangamiza ambayo huwa inakuja kwa muda mrefu. Si hupatwa na wingu la masika la siku tatu hujaliona jua, ukaona mitaani mna mito ya maji inapita, lakini ikishatulia mvua yale maji yanapungua, yanaenda sehemu, yananyonywa na ardhi. Inakuwa ni mvua yenye neema, miti inastawi, mazao yanakuwa mengi. Lakini ikizidi kiwango haileti tija yoyote katika chakula wala uzalishaji, na athari yake inakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi.
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa tufani inaitwa. Inakuwa ni nyingi inayoharibu lizurui wa thimari, mazao ya kilimo na matunda yote yanaharibika. Huo ni mtihani mmoja, muujiza mmoja. Waljarad, pia tuliwapelekea mtihani wa nzige. Wanalima vizuri tu, mazao yanastawi kama ngano, mashamba ya ngano, ngano inaita green kabisa. Kabla haijafikia muda wa kuzaa, mashamba yanavamiwa na nzige. Nzige wanakula ile miti yenyewe kabisa, tangu majani mpaka mashina wanatafuna nzige. Yani wa arsalna alaihim kadhalika aljarada, pia tuliwapelekea watu wa Firauni adhabu ya nzige. Faakala zuruahum wa thimarahum, nzige wakawa wanakula miti katika mabonde yao ya kilimo, mimea ile ya kilimo, na hata kwenye matunda. Kuna wadudu wakashambulia matunda, yanakuwa hayaliki, hayamei, yanapukutika yakiwa machanga au yanaoza ndani, yanakuwa hata ukilila halina ladha ya lile tunda. Kama machungwa, kuna wadudu wanaharibu machungwa, mapera, maembe, nini. Kwa hiyo walipewa adhabu kama hizo, yani wanadodeshwa yale mazao yanazaliwa mengi, au kama ni mazao ya nafaka, mashamba yao ya ngano, mpunga unakuja vizuri sana, halafu wenyewe wanakuwa wanacheka, wanafurahi, mwaka huu tutapata neema, chakula kipo. Haufikii kuzaa, unaharibiwa na nzige. Hata akala thiyabahum, nzige walipomaliza mashamba mpaka wakawa wanakula nguo za watu. Yaani wewe unaanika nguo juu ya uzi, wanakuja wanaitafuna. Si msiba mdogo. Walqummala, pia tuliwapelekea vipindi vya chawa. Wa huwa susu, hata nakhara hububahum watattabaa ma tarakahu aljarad. Hawa ni aina fulani ya chawa au wanaita kunguni, kunguni ngunda, pia nao ni waharibifu wa mazao. Hawa walikuwa wanakwenda kuharibu kile ambacho kiliachwa na nzige. Maana nzige kama kala shamba la mpunga, mpunga tena kama shina lake liko vizuri huchipua tena, lakini kama ukichipua baada ya kuhujumiwa hauwi na uzaaji mzuri. Lakini hicho kinachozaliwa baada ya kuchipua, wanakuja hawa kunguni ngunda, wanatafuna nafaka ile inayozaliwa. Wakila, na pia inasemekana huwa alqummalu almashhur, ni hawa hawa chawa mashuhuri au kunguni mashuhuri hawa tunaowajua. Kana yadkhulu baina thawbi ahadihim wa jildihi fayamassahu, alikuwa anaingia kunguni mwilini mwa mtu, anakaa baina ya ngozi ya mtu na nguo yake. Kwa hiyo anaweza akamdhuru mtu, maana wakikithiri, wakikutafuna uwasho, unapata ngozi kuvimba, wengine sijui wana allergy nao, nguo inaharibika na mwili unaharibika. Ni adabu tu wamepewa. Wadhafadia, wakapewa na adhabu ya vyura. Ni vipindi tofauti tofauti, sio siku moja. Wakapewa na adhabu ya vyura. Adhafadia ni jamu dhifdia, dhifdia mmoja, dhafadia ndo wengi. Walikuwa wanaingia vyura, msimu wa vyura, hata malaat buyutahum, wanajaa nyumba tele. Hujui wanatokea wapi. Nyumbani kila mahala chura. Ukiwekewa chakula ukaja ukafunua, wamejaa vyura kwenye chakula. Kwa hiyo waliingia vyura hata malaat buyutahum, wakajaa kwenye majumba yao. Wataamahum, wakajaa kwenye vyakula vyao. Wa idha takallama ahaduhum, mmoja wao akiongea, anataka kuongea na mwenzake, wathabat dhifdia ila famihi, Akifumbua mdomo kusema, chura anarukia ndani ya mdomo wake. Maudhi tu. Yaani wewe unataka kuongea, chura anapata mpenyo, anaingia kinywani. Wapi? Nasema mashaka gani haya? Kwa hiyo yaliwafika yote hayo ni mitihani ya kufanya wajifunze, wapate mawaidha, warudi kwenye utaratibu. Yote haya kusaidia. Wadama pia tuliwapa mtihani wa damu. Wa damu vipi? Hii ya kuchangiana, ya kwamba utoe uchangie wagonjwa? Hapana. Allah aliwapa mtihani wa damu, yani maana yake sarat miyahahum daman, maji yao yote yaligeuka damu. Ukienda kisimani ukichota unakuja na damu, mtoni damu. Sijui kama walikuwa na wao wana utaratibu wa maji ya bomba siku hizi, lakini hata ya bomba yanatoka kwenye milizamu, damu, maji kila pahala. Fama yastakuna min bi'rin, hawendi kuchota maji kwenye kisima chochote, wala nahrin, wala kwenye mto wowote, illa wajadahu daman, isipokuwa wanaukuta, wajaduhu daman, wanakuta maji ya mto au kisima ni damu tupu. Hata kama aliyaweka mtungini maji yake safi, wakati anaenda kuchota atumie, anachota damu. Ayatin mufassalatin, hii yote ni miujiza iliyofuatana mmoja baada ya mwingine. Yani wanaonyesha uwezo wa yule muweza ambaye hawamtambui, ndo wanajionyesha kwa vitendo wamtambue. Alamatun, hizi ni alama dhahiratun, zilizowazi. Fiha ibarun wa idhatun, kama wana mazingatio ya kusoma vitu hivi, muna mazingatio mengi na mawaidha mengi. Wa maadhalika stakbaru anil imani, lakini pamoja na miujiza yote hiyo iliyokuja kwa misimu tofauti tofauti, walibaki na kibri chao, wakakataa kumwamini Mungu mmoja, Mungu wao Firauni na masanamu yao yale yaliyokuwa yamezoeleka. Mola wa kweli walimkataa, pamoja na kwamba kajionyesha kwa vitendo, hawakumfahamu. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, pamoja na kuonyeshwa miujiza yote hiyo, walibaki ni watu wenye kibri na wakawa ni wanaoishi kwa kufanya makosa tu. Yale wasiotakiwa kufanya ndiyo wanayofanya, yale wanayokatazwa ndiyo wanayoyafanya, na yale wanayohimizwa kufanya wakayakataa moja kwa moja, katu katu hawakutaka kumwamini Mungu mmoja. Istakbaru anil imani biha, walifanya kibri wakakataa kuiamini miujiza hiyo kuwa inatoka kwa Mola Muumba. Lighuluwihim fil ijrami, kwa sababu walipitiliza katika tabia ya kufanya makosa. Dhambi zao nyingi zilifanya nyoyo zao ziwe hazisomi hata ishara za kimaumbile. Walamma waqa alaihim rijzu, lakini cha ajabu Allah anasema walamma waqa alaihim rijzu, kile kipindi ambacho adhabu kama hizi zilikuwa zinawashukia, ndo kama hivyo msimu wa maji kugeuka damu, wana shida ya maji, hayanyweki, si maji, huwezi kupikia. Balaa likiwashukia kama hilo, yani maana yake walamma waqa alaihim rijzu, pale inapowashukia adhabu ya Allah kwenye matukio hayo ya miujiza, hina nazala bihimul adhabu almadhkur, pale wakati hizi adhabu zilipotajwa hapa, zilipokuwa zikishuka zikawafikia, qalu, walikuwa wapole, wanakwenda kwa Musa, wanamwambia ya Musa, e Musa we, si unaona hii hali Musa, sasa tutaishije ndugu yangu? Hapo huitwa ndugu. Ya Musa, ewe Musa we, udu lana rabbaka, tuombee kwa Mungu wako. Wanajua kumbe anatoka kwa Mungu, wanajua haya anayofanya ni Mungu Allah, Mola wa Musa. Sasa wanamjia Musa kirafiki, kwa upole, ya Musa, ewe Musa, udu lana rabbaka bima ahida indak, tuombee kwa Mola wako kwa yale ambayo kakuahidi.
Kakuahidi tukimwamini atatuondoshea, sio eh? Basi tuombee kwa Mungu wako kwa kile alichokuahidi. La in kashafta anna rijza, kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna lak, tutakuamini Musa. Kwa hili lilivyofikia, hili sasa hatuwezi kustahimili, tunakuomba kamuombe Allah Mola wako, wala hawasemi Mola wetu, kamuombe Mola wako, ud'u lana rabbaka, tuombe kwa Mola wako, bima ahida indak, kwa yale ambayo kaahidi mbele yako. Na sisi tunakuahidi, la in kashafta anna rijza, wallahi kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna lak, tutakuamini Musa kwa wewe mtume. Wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutaruhusu wana wa Israeli ndugu zako uondoke nao. Kwa hisani yako tuombee liondoke ili balaa, tutakuamini na tutakuruhusu uondoke na ndugu zako banu Israili. Yani ud'u lana rabbaka, tuombee we Musa kwa Mola wako, liyakshifa anna albalaa, atuondolee hili balaa, bihaqi ma akramaka bihi, kwa haki ya hiyo heshima na karama aliyokukirimu kwayo, minan nubuwa, kakupa utume. We una hadhi kwa Mola wako, ukimuomba atakusikia, katuombee kwa Mola wako. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni huyu Zamakhshari amesema, wanamaanisha asifna ila ma natlubu ilaika, tunakuomba utupe ushirikiano kwenye jambo tunalokuomba. Adhabu imetufika pabaya, kwa hiyo kwa hisani yako tunakuomba, minadduai lana bihaqi ma indaka, tunakuomba jambo muhimu, utuombee kwa Mungu wako, tuombee kwa Mungu wako, bihaqi ma indaka, kwa haki ya heshima ulionayo mbele ya Mola wako, min ahdillahi, katika ahadi ya Allah, wa karamatihi, na heshima na utukufu aliokupa, binubuwa, kwa utume. Si mnaona maneno haya? Wanafahamu kweli yuko Allah na ndiye muwezo wa kila kitu. Kamchagua Musa awe mtume wake, lakini sisi hatukuridhika kuchaguliwa Musa, lakini Allah yupo na huyu kamtuma kweli Allah. Kwa hiyo hapa wakipigwa balaa wanashuka chini kidogo, wanakuja kwa lugha ya upole, lile balaa tu liondoke, lile balaa tu liondoke. Tunakuomba kwa hadhi na heshima alokupa Mola wako ya utume, tuombee kwa Mungu wako atuondoshee ili balaa. La in kashafta anna rijza, kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna laka, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israil, tutaruhusu wana wa Israeli uondoke nao. Allamu lamul qasam, lamu hii ni kama ya kule mwanzo, ni lamu ambayo ina nafasi ya kiapo. Ni kama kwamba wamesema wallahi la irrafa'ta anna aladhaba, tunakuwapia Musa kama utatuondoshea adhabu hii, alladhi nahnu fihi, ambayo tulionayo sasa. Yani kila balaa katika hayo mabalaa likiwajia, wanaenda kwa Musa, wakishindwa kuliondoa wenyewe. Watu wa siku hizi si wana vikosi vya uokozi, wanaweza kapigwa balaa wakaokoa. Nchi zilizoendelea, Ujerumani ilipigwa na mafuriko na ni nchi yenye teknolojia kubwa, yalidumu miezi mitatu, maafa makubwa yakapatikana. Pamoja na teknolojia walionayo na mitambo ya tahadhari, lakini maafa akipanga Allah, nataka niwape waja wangu mtihani, unakuwa mtihani. Marekani hukumbwa na forest fire na Australia pia, zaidi ya miezi mitatu moto unawaka porini, na ni watu wenye mitambo yao, wana madege yao ya kuzimia moto, wana viripuzi sijui vya kutoa povu na kila kitu. Moto umechukua muda, hawaja uzima.
Sasa na hawa huwa wanajaribu kwa uwezo wao walionao, lakini wanashindwa. Kila wanapofanya wanachokifanya wanakuta lile balaa linazidi. Ndo wanapokuwa wapole wakasema, tuombee kwa Mungu wako kwa hadhi na heshima aliyokupa, ukituondolea tu basi tunakukubali. Hasa kukubali huku kwa masharti. Allah hataki umjaribu, wala hakubali Uislamu wako wa masharti, kwamba mimi nitakubali kuwa Muislamu lakini unifanyie hichi kwanza ndo nije kwenye dini yako. Hapana, atakwambia we bakia tuna yako, sina haja na kukupata we, sina ulazima na wewe. Kwa hiyo wanakwenda kwa adabu na heshima kwa Mtume, wanaapa kwamba tuondolee hali hii tulionayo. Kama utatuondolea ewe Musa, lanasaddaqanna bima jita bihi, tutakuamini ujumbe uliokuja nao kwamba wewe ni mtume na Mungu ni mmoja. Wala nutliqanna sarahan bani Israil, na tutawaachia huru wana wa Israil, utaondoka nao uende unapotaka. Waqad kanu yastakhdimunahum, Misri ilikuwa inawafanya wana wa Israeli ndio watumwa wao wenye kufanya kazi ngumu na mbaya mbaya. Zile ngumu na mbaya mbaya ndo wanapewa wana wa Israeli. Fi ardhalil a'mali, katika kazi radhili zile za kuondoa utu wa mtu ndo wanazopewa wao.